Mambo poa, bomba sana. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu na viongozi na wananchi mliopo, kama alivyotangulia wazee wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kutualika na kutushirikisha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Ndoto inatimia. Mwaka 71 chama cha TANU kiliamua makao makuu yahamie Dodoma, na ni uamuzi ulifanywa kidemokrasia, maana ni vizuri mkaujua. Kwa baada ya kutokea hilo vuguvugu kwamba tujenge makao makuu katikati, mikoa ilitakiwa kuja kutoa maoni. Mikoa mingi ikakubali, karibu yote. Mkoa mmoja uliokataa, mkoa wa Pwani. Nawaelezeni iliyokuwa kihistoria, maana mjue vuguvugu lenyewe, kwa sababu haukuwa tu uamuzi hivi kwa baba wa taifa akasema tunakwenda Dodoma. Ni uamuzi ambao ulifanywa kidemokrasia, ni uamuzi shirikishi. Mikoa ilishirikishwa, baadhi ikakubali, mingi na mingine haikukubali, na mmoja uliokataa ni wa kwetu sisi Pwani. Lakini nyinyi mlitegemea tungekubali? Mtaondoaje makao makuu Dar es Salaam, sisi wa Pwani tukubali? Myaondoe kwetu kuyapeleka huku kwingine? Nadhani ndio fikra tu ya wazee wangu. Ni kama vile ambavyo sisi wa Bagamoyo tulivyosikitika, maana Wajerumani walipoingia walikuwa wanatawala nchi hii kutokea Bagamoyo, na ndio maana jengo la Bagamoyo lile kubwa linafanana na la Ikulu. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka mahali kwenye bandari, wakaamua kuhamishia makao makuu Dar es Salaam, ndio wakajenga lile jengo. Baadaye wakati wa vita kuu ya kwanza Waingereza baada ya vita Waingereza akakabidhiwa kuangalia Tanga. Baadaye wakati wa vita kuu ya kwanza Waingereza wakabomb the building. Baada ya vita Waingereza akakabidhiwa kuangalia Tanganyika, wakalazimika kufanya repair na kuongeza majengo mengine kama alivyokushaeleza Gerson. Sasa sisi wa Bagamoyo, nilipokuja kuwa rais, sasa unajua wale walipoamua kuhamishia Dar es Salaam walikosea. Ingekuwa rais wetu wewe wa kwetu uko hapa hapa Bagamoyo hapa, lakini ndo tukaikosa Ikulu kwa sababu ya ule uamuzi. Kwa Bagamoyo tulikosa kwa kuchukia kwenda Dar es Salaam, na tukakosa kwa kuchukia kuja Dodoma. Lakini ni uamuzi uliofanywa kidemokrasia kwa nchi kuamua, nchi yenyewe yote iliamua kwamba tunataka makao makuu yaje katikati na kuja hapa. Wazo lilikuwepo wakati wa baba wa taifa, akachagua Chamwino, akajenga Ikulu. Na kwa hiyo wakati wote wazo lilikuwa makao makuu ni Dodoma. Lakini design walioitayarisha ya makao makuu ya Ikulu ni pale juu Chimwaga. Imejengwa pale makao makuu ya chama, lakini pia ilikuwa Ikulu inajengwa pale. Mimi nilipokuwa rais Sasa tukafanya uamuzi kwamba tunataka kujenga chuo kikuu kikubwa kuliko chote hapa nchini cha kuchukua wanafunzi 40,000. Uamuzi huo haukuwa wa kidemokrasia. Sasa huo ni uamuzi nilifanya mamlaka yangu kama rais, nikaamua kwa sababu watu walikuwa wanataka tupeleke Mwanza, wengine tupeleke Dodoma, wengine tupeleke sijui Mtwara, wengine Mbeya. Kasema tutakwenda kujenga ikulu, chuo kikuu kikubwa kuliko vyote Dodoma. Ndio tumejenga pale UDOM. Tukasema tutaanza vipi? Tukasema tuanze pale pale kwenye lile jengo ambalo chama kinaitumia kama mikutano kila baada ya miaka 5 na hakuna mtu mwingine anayekitumia, tuchukue lile lile. Na bahati nzuri lilikwisha kuwa mali ya serikali. Mara tulipoingia mfumo wa vyama vingi tuliachana na baadhi ya mambo na lile jengo likanunuliwa, likauzwa kwa serikali. Lakini bado chama ilikuwa kinaitumia kwenye mikutano yake. Kasema tuanzie pale kama nucleus yetu ya chuo kikuu na tujenge around pale. Tukawapatia pale hekta 6,000 nadhani, karibu eka 15,000 hivi nakaribia. Sasa baada ya uamuzi ule kwamba palipokusudiwa kujengwa ikulu, makao makuu ya serikali, tumepachukua kuwa chuo kikuu, tutajenga wapi? Mimi nikamwambia kwamba ikulu tutaijenga Dodoma, Chamwino. Kaja mjadala, lakini makao makuu yanatakiwa kuwa Dodoma na Chamwino nje ya mji wa Dodoma. Dodoma kwa jina ni jina tu. Hata rais leo anaweza akaamua kwamba kuanzia kule mpaka huku kote ndio Dodoma mji, na hii ikawa manispaa na kule kwa mzee Malecela ikawa manispaa nyingine, na pale Dodoma kwa ni manispaa. Kwa hiyo kasema bwana, dhana yote sasa kutokana na watu wa CDA kwamba fikra yetu yote sasa tuiondoe pale. Na mimi hoja yangu moja ikawa ni kwamba rais atakuwa anakaa Chamwino, ikulu yake mnakwenda kuijenga Chimwaga. Huyo rais anaye commute kila siku asubuhi kilomita 40 kwenda na kurudi. Akasema kwa kweli sio salama. Rais, ikulu ijengwe kule kule Chamwino. Na baba wa taifa aliamua kwamba pale Chamwino pale ndio iwe ndio ikulu hapo hapo, tujenge majengo yazungukie pale alipoamua mwenyewe mwanzo muasisi wa taifa letu. Kwa hiyo tukaanza hiyo plan, na ikaanza ni plani mpya. Kawaagiza CDA wafanye fikra hizo, Waziri Lukuvi nikamwambia, wakaenda mpaka Malaysia kuangalia ile Putrajaya system aliyoitumia, lakini nikamwambia yote hayo yazunguke around Chamwino. Chamwino ndio pawe jengo la ikulu, wizara zikae huko zote zinakuja kutazama huku Chamwino. Hiyo ni katika hatua ya fikra, lakini mpango si matumizi. Sasa tumepata mtu ameufanya mpango kuwa matumizi. Rais, hongera sana. Na mimi nilipoanza kusikia kwamba wizara za serikali zinajengwa, nikawa wanajenga wapi? Akasema huku huku huja hivi, akasema basi sisemi neno, kwa maana kwamba ikulu itabaki kuwa huku Chamwino. Kwa hiyo Rais, nakupongeza sana kwa uamuzi wa busara, uamuzi wa hekima wa kujenga jengo la ikulu. Tumepita kule, mimi ndio wa mwisho. Wazee walionitangulia, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mama Maria aliyetutangulia sisi sote, tulikuwa tunashangaa shangaa tu pale. Na tunachoshangaa ni mambo mazuri yaliyotengenezwa pale ndani ya ile ikulu ya Chamwino ambayo sisi wote tulikaa. Maendeleo, mambo mengi yametengenezwa. Jengo lile ambalo tulikuwa tunafanyia sisi vikao vya cabinet sasa ndio mahali pa kupokelea wageni. Nilipofika hapa nitangulia mie kufika, nauza chief secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Anasema tushajenga jengo jipya, ofisi ya rais iko kule na cabinet inafanyikia kule. Nikasema alhamdulillah, mambo yanakwenda. Kwa na hapa sasa ndio kilele chenyewe. Kwa mimi naungana na wenzangu kupongeza, kama vilivyosema viongozi wa dini, ni kuomba kazi hii ikamilike kama ilivyokusudiwa, kama rais ulivyokusudia. Unaweka jiwe la msingi la ujenzi, na Mwenyezi Mungu akujalie umri na uhai ushiriki katika kufungua, kukata utepe kukamilika kwa jengo hili. Hayo ndio maombi yetu sisi. Kwa mara nyingine tena nilishasema kule, lakini nirudie, maana nilisema kule wengine hawakuwepo. Sasa mbona wetu ameshukuru kuhusu Tausi, huyu mzee akushukuru kakasirika? Hata sijakasirika, nimefurahi sana. Nilisema pale, nilikuwa natamani tamani hivi nije niombe hivi Tausi hawa siwezi kukaa nao na mie pale Msoga. Kumbe kabla sijaja kukuomba mwenyewe umefikiria. Alhamdulillah, nimeshukuru bwana, asante sana. Nakushukuru. Swala kubwa ni kwamba sisi tumezoea kufuga kuku, bata, na tumejifunza kufuga kanga, hatuna maarifa ya kufuga tausi. Maada umetupatia, utatusaidia pia katika utaalamu, ili isije ukaja ukauliza wale tausi wapo, wasema wamekufa, kilichowaua nini? Kule kule kwenye tundu wamewafungia humo mpaka wakafa. Kwa naamini kwamba wewe wale wataalamu walikuja kusaidia kujenga mabanda pia tunakushukuru. Pia wataendelea kutushauri, kutusaidia katika utaalamu, na sisi tutatafuta watu wetu wajifunze kutoka kwao ili waweze kuangalia wale tausi vizuri kama makusudio yako yalivyokuwa. Tunaanza na 25, waje wawe 50, waje wawe 100, 150. Alafu na sisi sasa wakishatuzidi wale, tuanze sasa na sisi kutoa kwa watu wengine, moja mbili, njoo uchukue, msiende tena kule Ikulu. Lakini Rais, tunakushukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu na moyo wako wa upendo kwetu na kwa wananchi wa Tanzania. Endelea na moyo huo. Asante sana.
Asante sana